Serikali ya Tanzania imetangaza kuanza mpango utakaowaruhusu wanafunzi waliokatiza masomo yao wakiwemo waliopata ujauzito kurejea masomoni kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi. Wanafunzi hao watarejea darasani katika vyuo 54 kuanzia mwakani, ikiwa ni utekelezaji wa makubaliano ya kuimarisha elimu ya sekondari pamoja na kuwapa fursa wasichana waliokatiza masomo yao kwa sababu mbalimbali ili kupata haki ya elimu. Humphrey Mgonja ana taarifa zaidi akiwa jijini Dar es Salaam.
Akizungumza na wakuu wa vyuo vya maendeleo ya wananchi nchini, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Edward Akwilapo amewataka wakuu hao wa vyuo kuhakikisha kuwa wanafunzi wa kike walioshindwa kuendelea na masomo yao kwa sababu mbalimbali ikiwemo kupata mimba wakiwa shuleni warejee mapema kuendelea na masomo. Wakuu hao wa vyuo wametakiwa kutekeleza agizo hilo la kudahili wanafunzi kupitia mpango wa elimu haina mwisho ifikapo mwaka 2022.
Moja ya makubaliano ilikuwa ni kutoa fursa kwa wasichana ambao wamekatiza masomo kwa njia yoyote ile wapate fursa ya kurudi kuendelea na masomo, na tukasema tutatumia vyuo vya maendeleo ya wananchi na mipango mingine. Kwa hiyo sasa hapa kwetu sisi lazima tuanze, hatuna ujanja wala sio swala la kujadiliana, ni lazima tuweke mikakati kuhakikisha kwamba tunatoa fursa.
Vyama vya upinzani nchini Tanzania na wanaharakati wa haki za binadamu wamekuwa wakihamasisha Benki ya Dunia isitoe mkopo wa takribani dola milioni 500 kwa nchi ya Tanzania mpaka watakapofanya marekebisho ya sheria ili kuhakikisha kwamba wasichana ambao wanapata mimba wakiwa masomoni waendelee kupata elimu kupitia mfumo rasmi. Hapo awali alikuwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alipiga marufuku wanafunzi wanaopata mimba wakiwa mashuleni katika ngazi ya shule ya msingi na sekondari kuendelea kupata masomo kwa kupitia mfumo rasmi, kitu ambacho kilizua mjadala baina ya wanaharakati pamoja na watetezi wa haki za binadamu na nchi nyingine za kimataifa.
Ni taarifa yake Humphrey Mgonja. Na hebu tutazame takwimu za wanafunzi kuacha elimu katika mfumo rasmi kwa upande wa sekondari nchini Tanzania. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2018 kutoka mpango unaofuatilia elimu ya msingi kwa wanafunzi wa sekondari na shule za msingi katika ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa nchini humo, moja ya sababu kubwa inaowafanya wanafunzi kuacha masomo kwa ujumla bila kujali jinsia ni utoro unaochukua asilimia 87.8. Ripoti pia ilionyesha wanafunzi wanaoacha masomo kwa sababu ya kupata ujauzito ni asilimia 8.3. Inatajwa kuwa wengine wanaacha masomo kwa sababu ya kukosa nidhamu ambayo ni asilimia 3. Hivyo kufanya sababu kuu za kuacha shule ni mimba, kukosa nidhamu na utoro, ikiwemo vifo kwa asilimia 0.9. Hata hivyo, ripoti ya mpango wa kuimarisha viwango vya elimu ya sekondari Tanzania ya mwaka 2018 inaonyesha kuwa wanafunzi 60,000 huacha masomo kila mwaka kwa sababu mbalimbali, na kati ya hao 60,000 watoto wa kike 5,500 wanapata ujauzito. Hata hivyo, mkazo wa serikali na wahisani wengine umekuwa kwa wanafunzi wa kike wanaopata mimba za utotoni na ndoa za mapema. Na basi sasa naungana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Leonard Akwilapo kwa maelezo zaidi. Karibu sana Dr. Akwilapo. Kwa hiyo mjadala wa watoto kurejea katika mfumo rasmi wakiwemo wanaopata ujauzito nchini Tanzania umekuwa wa muda mrefu sana na umenukuliwa kama ulivyosikia kidogo hapo. Ujumbe wa serikali ni nini hasa hasa kwa hawa watoto wa kike wanaopata ujauzito mashuleni?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi niseme tu kipaumbele cha Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni kurudisha watoto wote ambao wametoka nje ya mfumo rasmi warudi shuleni, kwa sababu hayo ni makubaliano ya kimataifa na sisi tumearidhia na ni jambo zuri kuwa na watoto ambao wanaelimika. Kwa hiyo ni wote na nilivyokuwa nimeongea jana nilizungumzia watoto wa kike wote ambao wako nje ya mfumo rasmi bila kusema sababu ni nini, kwa sababu tuangalie sababu ni tunaangalia tu ni lengo, ni nia ya kuwarudisha shule watoto hawa ambao wametoka nje ya mfumo rasmi kwa sababu fulani. Kwa hiyo tumefanya maandalizi ya kutosha kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi na kwa miaka miwili hii tumeshafanya ukarabati wa majengo Na tumejenga majengo mengine ambao tumetumia jumla ya shilingi bilioni 31.7 kuyaweka vizuri ili kuwapokea wanafunzi. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea,
Naam, naam. Kwa hiyo Dr. Leonard, nadhani hapo ndo kidogo unaposema mfumo rasmi, kwa mfano binti amepata ujauzito akiwa kidato cha pili, akishajifungua anaweza kuendelea na kidato cha tatu au ndo anakwenda katika huo mfumo mpya mnaosema wa maendeleo?
hii tulishalizungumza mapema, tunasema hivi kwa sababu tuna tathmini ya kawaida tu inaonyesha kwamba ni vigumu sana kwa mtoto ambaye ametoka katika shule hiyo hiyo alafu akarudi tena kuja kusoma pale baada ya kwenda kujifungua. Kwa hiyo njia rahisi sasa ambayo itamrahisishia yeye kuondoa unyanyapaa na mambo kama hayo ni kumtafutia mfumo mwingine ambao utamrudisha tena. Na mojawapo ni hivi kutumia vyuo vya maendeleo ya wananchi. Akishaingia pale kulingana na ngazi aliyofikia ataendelezwa na atafanya mitihani kwa ngazi inayofuata. Kama umesema wewe form 1 au form 2, atafanya mtihani wa qualifying test. Akifaulu atafanya mtihani wa form 4, na akifaulu mtihani wa form 4, tunamrudisha katika mfumo rasmi pia.
Naam. Kwa hiyo kwa mfano nchi zingine, kwa mfano nchi kama Kenya, hata Zanzibar, ukiwa mjamzito hupitii yote hiyo kwanza, kwa sababu labda unahisi labda jamii zao zinakubaliana na hali hiyo moja kwa moja, sio lazima aende kwenye mfumo mwingine ndo aingie rasmi. Maanake kama wao wamefanikiwa Tanzania bara, labda tuseme, kwa nini na wao wasione kwamba hiyo ni sahihi?
Takwimu hazionyeshi kwamba amefanikiwa sana. Pia nao kuna matatizo ambayo kuna wasichana ambao wanashindwa kurudi katika shule zile zile.
Naam.